Okay, JB, tuambie topic ya pili tunaongea kuhusu nini?
And topic ya pili tunauliza, are you married?
Yeah.
Unaweza kubali kama wife yako anatengeneza pesa mingi kukushinda?
Sikanani, we trust each other.
Na muishi vizuri bila shida. Yeye ndo ana provide. In fact, wewe ukae nyumbani.
Hapana, si nikae nyumbani. Bado naendelea na kazi yangu. Hata kama anaingiza half a million na yeye aingize million, no problem.
Na lakini unajua the moment women kama ana earn more than the man, there is always a strained relationship.
Mwanamke akiwa kama anafanya kazi na wewe tuseme yeye anapata mshahara ya juu na mwanaume unapata mshahara ndogo. Unajua always kwa hiyo nyumba, hata vile tunakaa kwa maplot, utaona stress ziko.
One thing we have to agree. Me, I'll go with the family budget. Alafu nimwambie with my salary this is my standard. Then after that nimwambie with yours it will be a supplement.
Nikiwa na domob alafu sasa tumeagree, tunakaa chini tunasema I'll be giving this amount na wewe pia unatoa hii pesa, tunajua vile tunafanya. Hii ingine saa unajua pia utaninyanyasa juu unasema unafanya kazi, uko na pesa mingi, toa pesa mingi.
Mama akiwa na pesa nyingi unamwonaga.
Hivyo
Nataka kusikia madam pale. Unasikia venye tu amesema, ukiwa na pesa nyingi kichwa ina pembe unamea. Ni ukweli.
Pembe nne.
Umeziangalia ujeni lakini
Nimeona wengi nyumba zao zimeharibika juu mzee hataki kusikia maneno kutoka kwa bibi yake, anataka kumnyanyasa. Sasa hiyo ndio hatuwezi tukakubali.
Sasa amepata pesa nyingi, amepata maybe kazi ambayo inamlipa 100,000 and above.
Itategemea kama mmejipanga, lakini kama mmejipanga atakwambia tuame muende mahali fulani, mkishafika pale
huko umehamia, yeye ndio
anataka kulipa.
Yeye ndo anasema anataka kulipa.
Si wewe ndio mwanaume,
Wewe uko na pesa ya fare peke yake.
Ikifika mahali atu anaanza kulipiwa nyumba huko, hiyo nyumba you are no longer
anakuambia toka kwa nyumba yangu, toka kwa nyumba yangu.
Hebu niulize, mambo muhimu kwa nyumba ya mzee ni gani?
Tatu.
Gani na gani?
Nyumba,
shelter, food and clothing.
Na ukishindwa na hizo, ni mwanaume kamili kweli?
wewe
Tunasikia.
Hapana, hiyo tu ndio tunasema. Hiyo ndio tunasema. The moment unaona anataka muende kuishi maisha ya juu ambaye pesa
Kitambo hiyo rent ilipe.
Analipa.
No,
Tuseme
kweli lazima useme.
Si ndio?
Si unasikia?
Haya, na mimi nashughulikia chakula, nini mavazi ya watoto na kama ni nywele najishughulikia na yani vitu mzuri mzuri pia mimi Kwa nini?
You get luxury.
Unaona vile vitu mzuri anasema.
Sasa wacha tushushe mtu tubebe mwingine tuendelee na mada yetu hapa kwa matatu.
Madam ametupika mawe moja tu na akatoroka.
Bye.
Welcome, welcome kwa studio.
Si unaona, mimi nasemanga kiconsolidate pesa zenu. Tuseme si mlikuwa mnapata kama 100,000. Wewe unapata 80 na yeye anapata 20. Hata yeye akipanda kitu kizuri ni zote ziingie kwa joint account.
nini moja Yeah. We as men we can be ready to incorporate mwanamke on my property.
Yeah.
Niweke hata jina lake. But my friend, let me tell you, mwanamke kuincorporate wewe na ile pesa amepata, it's very difficult.
Wacha.
Wacha tufanye hivi. Tujaribu cartoon. Si wanawake ameshindwa na sisi human beings. Let's try cartoon.
JB, tuingie tupambane tena. What Finlay has done his magic, that tuingie tupambane tena.
Twende.
There are ladies who earn more.
Yes.
And they actually respect their husbands.
Yeah.
Those ones that we are hearing that are bad, they are more pronounced, and then they cover the good ones.
The good ones.
Why are the good ones more pronounced?
The good ones
Kwa nini hizo good hatuonyeshi zikuwe kielelezo so that others can? They are very few.
It is funny in this world.
Mwanamke akipata pesa mingi na kama mnakaa town na anajua kwenu labda familia yenu iko very poor, ata make sure hata wewe hawezi taka muende mkae kwenu huko reserve. Anataka mkae maisha ya town. Sasa baba yako na mama yako analia tu na bibi amekukanyagia ati because ana hani Pesa mingi.
Anakukalia, si
Na ndugu zako hata wakija kwa mlango hawezi kanyaga ndani ya nyumba.
Let me tell you one thing. Let me differ with him. Eh? Unajua kukanyagiwa
Kukaliwa.
Kukaliwa ina depend na wewe mwanaume. Unajua mara nyingi unaona hiyo hali ambayo ana highlight ni hali ya kwamba amekuambia usiende kwenu, muende mkae mahali pengine, hata ndugu yako hataki, si ndio? Ni wewe pia umekubali hiyo hali ifanyike.
Lakini hiyo inaanzaga from the word begin.
Wewe kama hutaki, huwezi.
Kukaliwa inaanzaga hata kama mko nayo ama hamuna.
Si mambo ya pesa ama hamuna. Kwa hivyo ni different.
Kukaliwa inaanzaga from
Lakini kuna time moja nimesikia ukisema afadhali wewe maid kuliko wewe mama ako na pesa.
Afadhali ni wewe maid.
Kwa nini?
Stress itakuua kwa nyumba. Huyu mtu akipata pesa mingi kuliko na awe akili yake iko kidogo, hauta survive.
Mmeoana, mmependana, ndugu dadangu, acha nikwambie, there's nothing wrong with that. She will come and tell you, "My dear, I have this. What do you have? I have this." Mtakaa.
So in your opinion it's all about the attitude.
It's all about the attitude towards each other.
Lakini kuna watu wanasemanga mtu amekaliwa, but in the real sense it is ni kama mkiishi maisha ya kawaida.
Mwanamke akikusoma hata wewe ni mtu wa kuwaste. Unaona?
Wajua watu wengine ati ndio ujulikane wewe ni dume, ni lazima uingie nyumbani saa 6, saa 7.
Ni dume. Unapiga kelele. Unaona?
Tena watu wengine uko na jute nyumbani, hata kutembelea wazee saa zote upatikani, wanasemanga umekaliwa.
Hawa mama they have many ways of ensuring that ya kwamba wamekukalia. Kwanza anaweza kukwambia, unajua ukikuja leo hakuna mboga, ukuje na mboga. That huyu jamaa ana experience mapema. Huyu jamaa ana experience mapema.
Niko na rafiki wangu alikuwa bibi yake ameearn pesa mingi.
Because
Alikuwa anaingia kwa nyumba, by the way ni brother in law, anafanya meza hivi. Pata iko na vumbi na mzee hakuwa kazi.
Iko vumbi. Ha, ha.
Ni vita. Siku moja alipigwa na stuli.
Imagine.
Kwa maana meza hilo haikupangu.
Haikupangu.
Na unajua chizani moja ni wewe akiingia
Kwani hawakuwa na house girl?
Lakini kama ako nyumbani, kwa nini utake house girl?
About individuals.
Na kwa
Unataka kumisuse mzee?
Misuse?
Yes.
Juu pia
Because hata rinda lako kichwa nasema hii rinda nilikuwa nataka niende nalo kesho mti.
Hebu nikwambie, na kwa nini mzee huwaga anaajiri maid na bibi hafanyi kazi?
Kwa nini kuosha?
Yes.
Anakuja
Yeah, kwa the same case you should do.
Ni juu tunaogopa nyinyi ni fisi.
Hapana.
Ati nita.
Ukienda nyumbani
Tunaogopa ni fisi.
No.
ukienda kazini umwache na maid.
Ati mimi nimeenda kazi nimekuacha na maid. Haiwezekani kwangu.
Not all, not all.
Haiwezekani.
Mi ile marriage najua kama hiyo, the wife alikuwa banker, the husband ni civil servant.
Have an example.
Hiyo pesa ya civil servant ilikuwa haitoshelezi, so alikuwa, you could see the man was stressed, ingawa anajaribu kuishi kwa hii maisha, he was really stressed. The wife akanunua hata gari, akaambia husband, unaweza tumia gari, but it didn't last long kwa sababu huyu husband hiyo gari akajua sasa huyu mama atanikula kichwa sana. He used to come home late na hiyo gari ya mama. Mama alienda akachukua gari kazini kwa mzee, kamwambia leta ufunguo ya gari yangu. Akikuja kwa nyumba anataka kuona kipindi fulani, mzee hawezi ona ile kipindi anataka.
Kabisa.
Anazima hii TV yangu nataka kuona hii, na anazima na anaweka hiyo.
TV yangu. Boss atakwambia, "I'm the one paying the electricity."
Utaongea useme nini? Eh?
I have an
Wewe kwanza hujaleta maziwa kwa hii nyumba, umeshinda unakaa tu hapo unalala, unakunywa strungi.
Mbona mnamaliza electricity? Unajua stima imenicost how much this month?
Lakini sasa anastahili
Wewe anaambia mpatie mzee strungi. Yes, akunywe strungi. Huyu jamaa akunywa hakuleta, anashinda analala hapa hindi kutafuta kazi kama wanaume wengine. Si uende hata industrial. Huyo ni bibi yako na ana earn pesa. Hakuoni kama wewe ni binadamu.
Mtoto wa Mungu una pesa hivyo.
Na wewe ukiwa mwanaume, you treat her hata kama hana kazi miaka 35.
I have an example.
You always love her and utakuwa everything. Na utawahi siku moja kumwambia akunywe strungi.
When a man is doing something in the house, it's like it's his responsibility.
Yes.
Na ataichukulia ile with knowing if I don't do it, no one will But if your wife pays you a rent or later pays the bills in the house,
Nobody will do it.
Anaona kama amefanyia favor.
it's a favor doing to you. So
Mi chenye najua, if you love somebody, you can't hurt them.
But they take advantage of that.
Wamama wakati watakuja kurealize the husband is their firstborn na mzee naye ajue bibi ndiye firstborn.
The thing is- Firstborn.
That is the time they will retain at the track.
What respect each other.
Muwe mali, muwe hamuna mali, mkae mkijua you are my firstborn na wewe ujue
Wife and husband.
I'm your yes.
Hata mi when I come to the house, I always ask my son, wapi mama yetu?
That is all.
Wapi mami? Kwa nini ni mami? Because she takes care of us.
Of us.
Sindio? She's supposed to wash, to nini.
Na ndio
What my mother used to What my mother
Wacha nikwambie, wakati hata huko unaita bibi yako mami, ulikuwa unamuita kijina kingine. Sasa saa hiyo unabadilisha mami. Niletee maji ya kunywa mami.
Mami
So kenye tunasema ni ya kwamba we all go back to the basics, tujue kwamba A marriage is made up of two people who love each other and who are committed.
The
So ita matter. The money will not matter.
No,
Title will not matter.
Yes,
Umesikia JB? But asanteni sana, you've been a great crowd. Tumefurahia sana. Na tafadhali madam pale nyumbani, kama una earn more than your husband, it doesn't make him a lesser human being. Bado yeye ndo kichwa. Wewe ni shingo. Now you know you have to support him. That's why the neck is there. Si ndio?
Na wewe mwanaume uko hapo.
You can develop another business
Wewe mwanaume uko hapo na una earn pesa kidogo, wife anakutesa. Utaform chama yetu.
Chama ya wanaume.
Chama cha wanaume wanaonyanyasa.
Mimi ni Miriam.
Na mimi ni JB.
Please find us on Facebook na Twitter pia. Facebook tuko kwa Matatu Sema Kitu. Tell us what you think about these two topics.
Yeah, Twitter
Vasectomy and on
women who
earn more than their men. Sasa.
Even finish.
Okay. Na kwa Twitter tuko kwa Matatu Kenya. Thank you very much for being with us. Wacha sisi tuendelee na debate yetu hapa. Goodbye for now and God bless you. See you